Tayari uongozi wa Singida Black Stars umekwisha tayari kumtangaza kocha Patrick Aussems kuwa kocha wao mkuu kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Na sasa hapa leo nimekuandalia rekodi zake, inabidi uweze kumfahamu kiundani zaidi. Achana na pale alipokuwa Simba, inatakiwa ufahamu vitu vingi sana. Kwanza kabisa unatakiwa ujue kocha huyu ana leseni ya UEFA Pro na ni mzoefu, amecheza katika sehemu nyingi, ametumika katika sehemu nyingi sana. Ametumika katika bara la Afrika, bara la Ulaya pamoja na bara la Asia, zikiwemo timu mbalimbali nyingi sana ameweza kutumika. Kocha huyu bana ni mmoja kati ya makocha wazuri sana, na kocha huyu ana rekodi nzuri sana. Ukifuatilia makocha wenye rekodi, basi huyu huwezi kumwacha kumweka kando. Ni mmoja kati ya makocha ambao pia wapo vizuri sana. Kwanza kabisa tufahamu umri wake, ambaye hadi hivi sasa ana umri wa miaka 59. Kwa mwaka 2024 rekodi zake ni ana umri wa miaka 59, akiwa amezaliwa Februari 6, 1965 katika eneo la Mauland huko Ubelgiji. Naweza nikasema kwamba ujamaa ni mzuri sana. Pia ajenti wake ni Blosoka. Blosoka ndio ajenti wake. Kama unataka kuweza kufanya naye mazungumzo au kumhitaji katika timu yako, basi yupo chini ya soka, yupo katika chini ya Blosoka, ambao hawa ni maajenti maarufu sana. Wamekuwa wakiwasimamia wachezaji wengi sana na wamekuwa wakiwatafutia masoko mazuri sana. Kwa sasa tuweze kutazama rekodi yake katika kupita katika vilabu mbalimbali ambavyo amepita. Kwanza hapa naweza nikasema kwamba yeye kama yeye aliwahi kuwa mchezaji, ambapo hapo awali alicheza katika timu ya Standard Under 19 mwaka 1983 aliwahi kucheza katika klabu ya Standard ya huko Belgiji. Pia alienda katika klabu ya Standard Liege mwaka 1983 alitumika hapo, na mwaka 1988 alicheza katika klabu ya K Gent ya huko huko Ubelgiji. Pia alienda katika klabu ya RFC Seraing huko huko Ubelgiji mwaka 1989, lakini baadaye akastaafu. Ndipo alipoanza ukocha rasmi mwaka 2002, miaka hiyo, ambapo alianzia katika klabu ya St Bukalios akiwa kama kocha. Baadaye akaenda katika klabu ya Stade Reims akawa ni kocha msaidizi. Baadaye alienda katika klabu ya KSS Yoms, huko pia aliweza kuwa kocha mkuu. Baadaye alienda huko Benini, pia aliwahi kuwa kocha wa timu ya taifa, na pia alienda Evian katika akawa kocha msaidizi. Baadaye AS Rugby akawa kocha msaidizi pia. Baadaye akaenda CD Bladers akawa kocha mkuu. Baadaye akaenda AC Leopards akawa kocha mkuu. Baadaye Nepal akawa kocha mkuu. Mabela United kocha mkuu. Ndipo alipokuja mwaka 2018, msimu wa mwaka 2018 2019 ndipo alipokuja kama kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport. Baada ya hapo aliweza kuondoka mwaka 2019. Aliondoka ile Novemba 30, 2019, aliondoka Simba na kuweza kutimkia katika klabu ya Black Leopards. Black Leopards huko alienda kuwa kocha mkuu mwaka 2020. Ndipo naye pia Novemba 16, 2020 aliweza kuondoka katika klabu hiyo hapo. Basi baada ya kutoka katika klabu ya Black Leopard kama kocha, aliweza kuhamia katika klabu ya AFC Leopards pia akawa kocha, ambapo hadi hapo kwa msimu wa mwaka 2021 2023 kote alikuwa hapo. Baada ya kuondoka Simba, baada ya kwenda Black Leopard na akaenda katika klabu ya AFC Leopard, ambapo kwa sasa rekodi zake tayari zimeongezeka akiwa ni kocha mpya wa Singida Black Stars. Rekodi yake inaishia hapo. Basi tuweze kusubiria namna gani, vitu gani ataweza kuvionyesha kwa msimu ujao. Basi tuwe hapa hapa, nitazidi kuletea mengi. Naitwa Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine.